Mimi nachoomba wapenzi wa Simba ni lazima kama kuna mtu ana nafasi ya kwenda kuongea na management lazima apeleke hizi salamu. Kusema kweli mpaka sasa hivi mimi kosa la kuondoka Uchebe sijalijua. Japo tusije tukarudi nyuma kufukua makaburi. Au kuna mwana Simba ambaye ana evidence ya Uchebe kuondoka. Kwa sababu mpaka sasa hivi Simba tunashinda, lakini mwana Simba wote hapa mpaka jasho la meno limemtoka kwa pressure. Ushaelewa? Simba hatuioni kacheza ule mpira ambao tunaujua. Ushaelewa? Tuna pressure mpaka sasa hivi. Sio polisi ya kutupeleka mpaka dakika 90. Of course wewe angalia mechi ambayo imepita na Mungu. Tumeshinda dakika kama hizi hizi. Hakuna mechi ambayo sisi hatujacheza mpira tukakosa kufungwa zaidi ya Coast. Mfumo ni mgumu. Wewe ushakuona wapi mfumo kama anakuja kupigwa kelele kama hivi kuchezesha striker moja? Hiyo sio.
Okay.
Ushaelewa? Wachezaji kwanza pia hawajitumi. Ushaelewa?
Performance ya Polisi ina wachezaji ambao wana experience kubwa. Kuna Mateo Antoni ambaye amechezea Yanga, lakini ukija kuangalia Kaheza pia alikuwa mchezaji wenu. Galas ni mchezaji ambaye alichezea Lipuli lakini anaijua vizuri na mwalimu wao anajua mbinu zao. Hii inaweza ikawa kuna ugumu ambao ulikuwa unaonekana kwa sababu mwalimu Matola alishia kufundisha Polisi.
Of course, kwa sababu polisi wamedominate kwenye kiungo. Ushaelewa? Kwa sababu ukimchukua mtu kama Pato Ngonyani ni mtu ambaye ana experience na hii timu ya Simba kwa sababu alikuwa ametoka Yanga. Ushaelewa? Kuna mtu anaitwa Kaeza. Kaeza anaifahamu vizuri Simba. Ushaelewa? Kuna kina Bakari nani anaitwa yule Majogolo. Ushaelewa? Ni watu ambao wana experience. Walitupoteza Simba katikati. Na ndio maana tulikuja tufanyaje? Tulipata tabu sana kutafuta mipira katikati. Ushaelewa? Ina maana Simba ilipotea na Simba kama inakuwa imekamatwa kwenye kiungo, sijui kama kuna mtu anaweza kupigana na mimi. Simba ilipotea kiungo. Ushaelewa? Mpaka mfumo wa watu kuja kuingia kudominate kipindi cha pili ndio tukapata matokeo. Na kocha anashindwa kufanya mabadiliko pale anapoona kocha makosa haraka. Yale mabadiliko mapema. Ushaelewa? Mfumo wa kocha sio. Ushaelewa? Na mpaka sasa hivi tunapokwenda ina maana timu yetu watu wengi wameshafahamu nini? Wameshafahamu nini mfumo wa huyu kocha, kwa tutapata tabu sana bila kubadilika.
Kuna hamasa. Bado tuna tatizo la safu ya ulinzi. Hata Santos pamoja na Kennedy wamecheza ndio kwa kiwango ambacho wao wanaona wamefanya vizuri, lakini bado kuna shida safu ya ulinzi. Kama wanataka tuifikishe Simba sehemu, lazima wabomoe ukuta mzima na waujenge vizuri. Shamte anarukaruka. Shamte sio kumweka Kapombe benchi. Hakuna, sio beki. Simba saizi na viungo ambao wanachezea mpira lakini hawana hamasa ya kushambulia. Boko leo alikuwa anazunguka lakini hamna ambacho tunakifanya. Tumeshaamini kwamba Simba bila Kagere hatuwezi kwenda. Hiyo tunataka slogan ife. Wote wanaokuja uwanjani wacheze na wajue kwamba wanapambania nini, wanapambania timu. Mashabiki tunapoteza muda, tunapoteza nauli, tunagharamika kuja mpaka saizi usiku kwa ajili ya Simba. Alafu mwisho wa siku tunakuja kupata pressure. Dakika 90 sio za nyongeza unakuja, yani pressure. Tunaomba management mkae chini muangalie namna ya kuweza kuiendesha hii timu.
Bwana, mambo vipi?
Shwari shwari.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mchezo leo vipi?
Mchezo ulikuwa mgumu. Kwanza niwapongeze timu ya Polisi. Sasa hii ndo timu rasmi ya wananchi, kwa sababu polisi wanafanya kazi na wananchi, wale wengine wanawadhulumu jina lao. Hawa ndo wananchi halisi. Wamecheza vizuri, lakini wamekutana na bingwa wa nchi. Bingwa wa nchi anatafuta championera la tatu mfululizo. Msemaji wetu alishasema tutachukua ubingwa 10 years. 10 years mfululizo. Kwa hivyo mpira mzuri, timu ya Polisi ndo timu rasmi ya wananchi. Kwa hiyo hata sisi Simba ile ndo timu yetu ya wananchi, wale wengine wezi wa majina wale. Wezi wa majina wale. Ndio.
Bwana, tunaona performance ya Simba leo kidogo mashabiki kuna muda walikuwa kama wamekaa chini, hawaelewi yani matukio jinsi yalivyokuwa. Tumeona sabu ya Ajibu pamoja na Kagere. Ukija kuangalia mfumo ambao mwalimu ameutumia siku ya leo kuelekea siku ya Ijumaa, mnacheza tena na JKT Tanzania, maafande wengine wanashuka hapa hapa. Mchezo unaokuja tunazungumza vipi? Na mara baada hapo mtaenda kuvana na Mtibwa Sugar kule Morogoro.
Kwanza bado tuna imani kwa sababu tumebadilisha benchi la ufundi muda mchache uliopita, na vile vile tumefanya maingizo ya wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo pale ndo mwalimu atafuta formation ambayo wanakamatana.
Habari za leo?
Wema.
Namshukuru Mungu ndugu yangu.
Bwana, mchezo leo mmeweza kushinda kwa ushindi mwembamba.
Ndio.
Unaozungumziaje kwa ujumla mchezo?
Kwa kweli mchezo ni mchezo. Simba ina wachezaji wazuri, lakini mchezo tuliocheza Sio mzuri kutokana na kwanza kocha anatuangusha. Kabisa. Hakuna kitu ambacho kinachotusononesha kama ikiwa muda wa kufanya sabu unaona kabisa makosa mchezaji yani keshapotea. Kwa nini usimuingize mchezaji mwingine? Lakini yeye anasubiri mpaka watu wamwambie. Ila anasema hivi, kama mimi anijui, mimi yule kocha anaondoka. Sisi nitaongea na viongozi wangu, lakini yule kocha ataondoka. Si bado kocha hatujapata.
Aondoke!
Haiwezekani sisi tunakuwa tuna wachezaji wa bei ghali.
Unafanya sababu mashabiki.
Afu vile yani sababu zinazofanyika Matola anashindwa kumwambia kocha kwa sababu kocha haongei naye. Na hizo habari tumepata leo kama Matola haongei na kocha mwenzie. Lakini ninachomwambia hivi, mimi Kiingereza sijui, yeye Kiingereza anajua, lakini watamfikishia hizi habari. Lazima kocha aondoke. Sisi kocha bado hatujapata. Si unanielewa bwana? Mechi kama ile pale hata uniamshe mimi saa 10 za usiku. Si unanielewa? Yaani napanga mapema kabisa na shughuli inamalizika mapema. Sisi tunalala na viatu sisi ingawa tumeshinda lakini tunaenda kulala na viatu. Sisi tunaumia. Sisi tunaumia.
Okay, ukija kuangalia aina mchezo, goli la kwanza, tathmini ambazo zinaonekana kwamba kama ni offside. Unazungumzaje goli la kwanza la John Bocco?
Nataka nikwambia hivi, Simba ni timu ya serikali. Wao kama wanaumia wache waendelee kuumia. Lakini sisi tunachotaka pointi 3. Na tumezipata, basi hazina. Sisi hatuna tatizo na hilo. Si umeelewa bwana?
Fanya anajaribu kubadilisha wachezaji kila mechi. Sasa unapobadilisha wachezaji kila mechi, usibadilishe wachezaji zaidi ya wawili au watatu. Leo kabadilisha wachezaji watano. Kwa hiyo mwalimu pia anaonekana hana plan B timu inapofungwa. Amechelewa kufanya substitution. Kwa hiyo tuna mashaka mpaka na huyu Senzo mwenyewe. Katuletea kocha wa namna gani? Kocha hana uwezo kabisa. Kwa hiyo Senzo amuondoe huyu kocha. Kama atashindwa na Senzo mwenyewe pia ataondoka.
Ukija kuangalia tumeona leo ameweza kumwanzisha John Bocco. Meddie Kagere alikuwa yuko sabu, lakini mchezo uliopita mashabiki wa Simba walikuwa wanasema kwamba Meddie Kagere uwezo kama umeisha. Kwa hiyo walikuwa wanataka kwamba John Bocco aweze kuanza au ianzishwe double striker.
Hapana. Pale double striker Meddie Kagere na John Bocco, na katikati kwenye kukaba pale ni Fraga na Mkude, lakini mwalimu amebadilisha. Pale angeweka Fraga na Mkude, alafu mbele angeweka Meddie Kagere na Bocco.
Lakini Mkude ana kadi tatu za njano.
Bocco hajaisha. Mkude leo na kadi tatu na njano, sawa, akamweka Fraga, lakini leo anaonekana Shibobo hakuwa vizuri. Kwa hiyo ilikuwa afanye substitution mapema. Mwalimu amechelewa sana kufanya sabu. Kama angefanya sabu mapema isingekuwa hivi. Alafu Haruna Shamte sasa hivi performance yake iko chini. Hawezi kuchezea Simba. Asante.
Okay. Okay, mambo vipi?
Safi, habari ya saizi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Performance ya Simba umeona vipi mchezo wake?
Mimi yani leo sijafurahiwa na performance ya Simba. Ila tu ninachokiomba tu kwa mwalimu, hizi mechi sasa hivi sio za kujaribu wachezaji, kwa sababu sisi kila mechi ni fainali. Namshukuru Mungu leo tumepambana, tumepata magoli mawili. Ila ninachowaomba tu mwalimu, yani ni bora angebaki Jiani kuliko Shamte. Shamte ajitume, ina maana Kapombe bado nampa nafasi. Ila ninachokiomba tu wana Simba, msikate tamaa, tuendelee kuisupport Simba. Timu bado tunayo nzuri, tuendelee kupambana. Mwalimu tuendelee kumpa muda, japokuwa na yeye aendelee kutufurahisha. Mwalimu hajatuconvince bado mwalimu. Sisi mwalimu hajatuconvince. Tunachotaka sisi Simba tunahitaji matokeo, sio matokeo ya jioni. Sisi tunahitaji mapema tuone mpira wetu. Sisi Simba. Ndio.
Okay.
I think we make ourselves hard life. The first half was not the level we expect of our team. Always one step late, too slow in the build-up from the two central defenders. Midfield, the opponent closed it very well, so we could not find a solution higher up the field. But if you play every 2 days, always the second half you find more rhythm. It's normal, it's conditional, it's scientific. And I think second half we found our rhythm a bit back, although we gave too much space to the opponent to play, but we could create something. And I saw again guys with some drive and energy. And I was happy to see it because it made the difference. And it's again that we come back in the score after conceding first. I think it's the fourth game already that we win in the last minutes of the game. So I have to also give a first, not happy about the first half, but second half I have to give them a big compliment because they turned the game, they turned it over, and we could win it again in the last minutes. It's a good fighting spirit. You see that there's a team on the pitch.
That wants to fight for each other, one for another. Ajibu comes in, makes a good performance. Kahata brings his level up, in his energy up. We're a bit smarter in midfield to find spaces and to find free people. So that made the difference in the second half, and I think we're all very happy that we could win this as a team. I think we make ourselves hard life. The first half was not the level we expect of our team. Always one step late, too slow in the build-up from the two central defenders. Midfield, the opponent closed it very well, so we could not find a solution higher up the field. But if you play every 2 days, always the second half you find more rhythm. It's normal, it's conditional, it's scientific. And I think second half we found our rhythm a bit back, although we gave too much space to the opponent to play, but we could create something. And I saw again guys with some drive and energy. And I was happy to see it because it made the difference. And it's again that we come back in the score after conceding first. I think it's the fourth game already that we win in the last minutes of the game. So I have to also give a first, not happy about the first half, but second half I have to give them a big compliment because they turned the game, they turned it over, and we could win it again in the last minutes. It's a good fighting spirit. You see that there's a team on the pitch that wants to fight for each other, one for another. Ajibu comes in, makes a good performance. Kahata brings his level up, in his energy up. We're a bit smarter in midfield to find spaces and to find free people. So that made the difference in the second half, and I think we're all very happy that we could win this as a team.